Wakati nilipoteuliwa kupata na taarifa ya uteuzi, nilifanya homework yangu kidogo kuhusiana na mkoa wa Pwani. Ninachoweza kusema ni kwamba mimi ni mtu mmoja na nyinyi ni wengi. Experience yangu yote nikiichukua haiwezi kuzidi experience ya jumla ya nyinyi nyote. Mnaifahamu Pwani vizuri zaidi kuliko ninavyoifahamu mimi. Tumefanya vizuri sana, mkoa umefanya vizuri sana, lakini wakati wote tunatakiwa kufanya vizuri zaidi. Pwani ni mkoa wa viwanda, ni mkoa wa kilimo, ni mkoa na madini. Da pale madini yote ujenzi wanachukua Pwani. Najua kuna sasa hivi kuna uchumi wa buluu, tunasema buluu, tuna bahari, tuna mambo ya uvuvi na mali zinazopatikana baharini, tuna mifugo nafahamu. Priority ya kwanza kwa serikali kutoa huduma kwa jamii, kutoa huduma, kuondoa kero. Kuna kero zinazotokana na utendaji wetu wenyewe, wasimamizi, jinsi tunavyo relate, tunavyojihusisha na wananchi wetu, tunaweza kutatua kero, lakini kero nyingine lazima serikali ipate uwezo. Kwa halmashauri there is no option, lazima tuhakikishe mapato yanaongezeka. Tutasaidiana eneo hilo. Naamini tuna watu wazuri. Wataalamu wanasema kupata matokeo mengine you need to do it differently, same people, different strategy, unaweza kuachieve. Kaka amefanya kazi nzuri sana. Mimi kwa hili tu Mheshimiwa RC, we are proud of you na naamini we are not going to bend the curve. Utaendelea kupanda na kupanda na kupanda. Naombea watendaji wote. Najua msaidizi wangu hapa dada yangu Rasi, najua heshimiwa kwa wilaya, najua madasi, najua wakurugenzi, tufanye kazi. Mengine tumwachie Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais.
Pwani. Kwa nini unaujua? Kwanza kwa sababu uko karibu, ulikuwa karibu na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mambo mengi ulikuwa unayajua yakitokea Dar es Salaam pale, na sisi tukiwa hapa Pwani, mara nyingi tulikuwa tunashabiana kwenye mambo yetu. Na bahati njema hata mkoa wa Pwani umetokana na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mambo mengi unayajua, na nina imani kabisa kwamba mengi zaidi unayajua ya mkoa wetu wa Pwani. Changamoto za ulinzi na usalama unazijua kwa sababu kama nilivyosema upo karibu na mkoa wa Dar es Salaam.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.